Tuko hapa tunatekeleza mradi wa eneo la Salasala Magengeni. Ni mradi ambao unaenda kuongeza wingi wa maji katika maeneo ya Salasala Magengeni, Livingstone, Wagiriki, Kunduchmo na eneo la Biflora. Tulikuwa na changamoto ya kuwa na msukumo mdogo wa maji, hivyo baada ya kuona changamoto tumeomba tufanye mradi wa haraka ili kuongeza msukumo wa maji. Mradi una jumla ya kilomita 2.3, bomba za inchi 6. Kazi rasmi tumeanza siku ya Jumatatu asubuhi kwa kuchimba na leo siku ya Ijumaa tunakamilisha kazi hii. Lengo letu ni kupeleka maji kwa wingi kwa wateja ambao kwa eneo hili. Kwa eneo hili tu la Salasala Magengeni tuna takriban wateja 1500 ambao wanaenda kunufaika. Tunakimbizana kwa haraka ili huduma irejee na wananchi wetu wapende kufurahia maji kama tulivyopanga.
Kuhusu mradi wa DAWASA, tunashukuru kwa mabomba haya yanayowekwa makubwa ili wananchi wa eneo letu tuweze kupata maji kwa wingi, kwa sababu kipindi cha nyuma tunapata tabu sana kupata maji, tunavizia mpaka saa 8 usiku, saa 9, alafu ndio tunapata maji. Lakini kwa hivi sasa wanavyoweka mabomba makubwa, tunashukuru sana DAWASA pamoja na rais wetu Samia Suluhu Hassan, ametuona kilio chetu cha maji, ndio maana tumepata huu mradi mkubwa wa kuweka mabomba makubwa.
Kiukweli mara ya kwanza tulikuwa tunapitia changamoto nyingi sana kuhusu maji. Maji yanaweza yakatoka kwa wiki mara moja, watu tunateseka, tunaenda kuchota maji huko mbali. Lakini sasa hivi toka mlivyoona huu mradi, mlivyoanzisha huu mradi, kiukweli tunashukuru Mungu. Muendelee na kazi hiyo hiyo, kazi nzuri.
Tunawashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana ya maji. Maji yalikuwa hayatoki kabisa kabisa. Lakini tunaamini mlivyotuletea haya nani huu mradi wa sasa hivi, tunaamini yani tutakuwa tumeboreka kiasi cha kutosha. Wito wangu kwa wananchi wenzangu, tunaomba tuyalinde haya mabomba kwa sababu huu mradi waliotuletea ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwanza na wao wenyewe waliotuletea tunawashukuru pia, Mungu awawezeshe. Unaona, tuendelee kuyalinda miundombinu isije ikaharibika baadaye tukapata shida tena ya maji.